Idara ya CID imewaonya wanafunzi kuwa visa vya utovu wa nidhamu shuleni vitawekwa kwenye rekodi zao. Hii ni kufuatia msururu wa visa vya wanafunzi kugoma na kuharibu mali ya shule. Katika kipindi cha siku moja pekee, shule tano zimeshuhudia uharibifu mkubwa wa mali na kuteketezwa kwa madarasa na mabweni.
Chini ya wiki 6 kabla ya wanafunzi wa kidato cha 4 kufanya mitihani ya KCSE, jinamizi la migomo limeteka shule na wanafunzi kusababisha hasara katika shule tofauti nchini. Kama upepo wa hewa chafu, shule tano zimeteketezwa kuanzia jana usiku hadi mapema Jumatatu hii. Katika kaunti ya Bungoma, mirindimo hiyo ya vurugu shuleni imeenea hata zaidi, ikiwa ni siku moja tu baada ya shule ya upili ya Chesamisi kufungwa baada ya wanafunzi kuvunja vioo na kuharibu magari mawili ikiwemo la mwalimu mkuu. Usiku wa kuamkia leo, wanafunzi wa shule ya upili ya wavulana ya St Luke pia waliandamana na kuvunja vioo vya shule baada ya kiranja wa wanafunzi kudaiwa kumpiga mwenzake kutokana na utovu wa nidhamu. Shule hizo zote tayari zimefungwa kwa muda usiojulikana na mzigo wa vitu vilivyoharibiwa sasa ukiwekelewa wazazi na wanafunzi hao.
And you see that is very, very costly in terms of education. Form 4 exams will be done in March. But when you become indisciplined, of course you have no option but to take action that will correct.
Katika kaunti ya Baringo, hasara kubwa inakadiriwa katika shule mbili tofauti. Wanafunzi wa shule ya Kituro wakipoteza bidhaa zao zikiwemo vitabu, mavazi na magodoro baada ya moto ambao bado chanzo chake hakijabainika kuteketeza shule hiyo. Tukio sawa na hilo likijiri katika shule ya wavulana ya Timboroa katika kaunti hiyo, huku kamishna wa kaunti hiyo Henry Wafula akisema uchunguzi umeanzishwa. Na katika kaunti ya Bomet, hii ndiyo taswira katika shule ya Kimulot, eneo bunge la Konoin. Asubuhi ya kuamkia leo, moto uliteketeza bweni. Tayari wanafunzi 10 wamekamatwa kwa madai ya kuhusika kwenye uhalifu huo, uchunguzi unapoendelea.
So you have 30 minutes to clear out of the compound.
Hata hivyo, hali sasa haitakuwa kawaida. Kando na kwamba wazazi ndio watakaoendelea kugharamia uharibifu wa mali na bidhaa zilizoharibiwa, idara ya DCI imechapisha onyo kali na kuwataka wanafunzi kote nchini kuzingatia maisha yao ya baadaye. DCI ikiweka wazi kwamba rekodi zote za wanafunzi wanaohusika katika visa vya uhalifu zitahifadhiwa tangu katika shule za msingi hadi vyuo vikuu na zitatolewa watakapotafuta cheti cha maadili mema au good conduct. Chama cha wazazi pia kikitia uzito hoja ya watoto kuwa na nidhamu.
Some behavior is due to other pre-existing character weaknesses and was exacerbated by the long break.
Taarifa hiyo ikijumuisha kosa la mwanafunzi kupatikana na silaha, maandamano ya fujo, kuchoma shule, matumizi na kupatikana na dawa za kulevya pamoja na ulevi wa aina yoyote. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akiwataka walimu kuwa chonjo.
And any person who feels that just because he or she is a child and is going to assault a teacher, we shall come to you like a ton of bricks. I can tell you that.
Makori Ongechi, Runinga ya Citizen.